Nape Nnauye naye pia amezungumza na waandishi wa habari, na miongoni mwa vitu ambavyo amevizungumza Nape Nnauye ni pamoja na kusifia mkutano kuanzia upande wa branding, yani Chama cha Mapinduzi kilikuwa kimejipanga sana kwenye upande wa branding, kuanzia kwenye magari, lakini pia bendera, akisifu kwamba Dodoma iligeuzwa kuwa Dodoma ya kijani. Kila sehemu ambayo unapita unakuta ni CCM tu. Lakini pia hakuishia hapo, alisema kwamba kwenye mikutano mingi ya CCM ambayo amehudhuria, huu ni kama vile umevunja rekodi. Kwanza kwa washiriki waliokuwepo, yani watu maarufu wote Tanzania, kuanzia wasanii, yani macelebrity wote, waigizaji, wasanii wa kuimba, lakini pia watu mashuhuri, watu wenye makampuni makubwa, lakini watu wazito wote serikalini walihama kila eneo la nchi na kuja Dodoma. Kwa Nape Nnauye yeye amesifia namna gani ambavyo mkutano umekuwa, akizungumza na waandishi wa habari.
Hapa sasa hii mbona mmenikamata?
Nape, una lipi la kuzungumza kuhusiana na huu mkutano?
Kwanza kwa ujumla wake mkutano umeandaliwa vizuri sana. Ni katika mikutano ambayo kama ulivyoona ina hamasa kubwa, maandalizi ni makubwa, shamra shamra kubwa. Siwezi kufananisha na mkutano mwingine wowote uliopita. Kwa kweli umetia fora. Lakini kubwa ni kwamba unaona utulivu wa chama chetu. Tumekutana kujaza nafasi wazi, lakini utulivu ni mkubwa sana. Na bahati nzuri chama hichi kimethibitisha kwamba kina makada wazuri. Utaona mwenyekiti amependekeza jina ambalo naamini kura zote zitampa. Tumepata mtu ambaye ana uzoefu na chama chetu. Mwanasiasa mzuri ni yule mwenye uwezo wa kujenga na kubomoa hoja. Wasira ni bingwa wa hilo. Lakini Wasira ni mtu mkweli. Hilo jingine, Wasira kukwambia umevaa vibaya haoni shida, tena usoni kwako. Kwa hiyo ninaamini kwamba tumepata mtu ambaye atakipeleka chama chetu mbele na atatuvusha salama kwenye uchaguzi.
Umehudhuria mikutano mingi sana. Mkutano huu una tofauti gani na mikutano mingine iliyopita?
Mkutano huu umeandaliwa vizuri, umezingatia mahitaji ya wakati, kwa sababu wakati huu ni wakati wa teknolojia, hasa TEHAMA. Mnaona sisi tuko Dodoma, lakini mikoa mingi imeunganishwa hapa. Lakini pia utaona branding. Ni vizuri mkaliona hili. Branding ni kubwa sana, kuanzia mabasi yale ya wajumbe, pikipiki zilizomleta mwenyekiti, magari, wajumbe walivyovaa, maandalizi ya ukumbi huko barabarani. Hii ni tofauti kubwa sana na ni mapinduzi makubwa. Zamani hatukuzoea kuona hayo, tulikuwa tunaona tukipamba tunapamba kwa maua ya kawaida. Leo the branding is super. Hata mimi mwenyewe wamenishangaza.
Kusikia jina la walitarajia kusikia jina la
Naam, alikuwa anatajwa kwa sababu tunajuana ndani ya chama hichi. Kwa hiyo unasikia huyu, unasikia huyu, unasikia huyu, unasikia huyu. So niseme kwamba tumepata mtu sahihi kwa mazingira sahihi na mahitaji sahihi.
Binafsi wewe Wasira historia yako.
Bahati nzuri, kama mtakuwa mnakumbuka, nikiwa katibu mwenezi niliwahi kuzunguka mimi na mzee Wasira. Na nilikuwa nampenda kwa sababu ilikuwa ukitaka mtu akupiga punch anapiga punch za maana. Mimi napenda punch. Wao wakipanda na punch na sisi toni yetu ipo na punch yetu ipo. Kwa hiyo we got someone who can do that.
Upande wa pili wanapanda na panchi kweli kweli, unaonaje?
Kwa Wasira watatoka jasho. Wasira hageuki kuuliza ajibu nini, ana uwezo wa kujenga na kubomoa hoja. Kwa hiyo no problem.